Karibu sana Travis. How was your 2 weeks?
Asante sana.
Tumekumiss sana.
Man.
My sabbatical leave was proper.
He just didn't call it sabbatical.
Eh?
Sabbatical inakuwa ni gani? Ni ile ya maombi ama ni gani hiyo?
Eh?
Juu umesikia sabbatical, Sabbath.
Lazima ikuwe imeshikana na sabato.
Sabbath, sabbatical.
Sabato. Sabbatical ni gani?
You're unbelievable.
How many types of leaves do we have? Kuna sabbatical, kuna maternity, kuna maternal, paternal ni ya mzee.
Paternal. Pa. Mm-hmm.
Kuna paternal, and recently I saw there is also a menstrual pain.
Yeah.
Yeah.
Menstrual leave.
Yeah, menstrual leave.
Mm-hmm.
Yeah.
Sabbatical ni gani? Sabato.
Eh.
Wait, if I'm not wrong, I think sabbatical leave is the one that's, I don't know if it's really needed.
Eh?
Is it 2 weeks? Something like that.
Eh?
Oh, ile kitu mtu anahitaji.
Like it's really, really needed.
Yeah.
I think that's a sabbatical leave.
Acha tuangalie pia.
Correct me if I'm wrong.
Ndio, sabbatical leave ndio hii. Sabbatical inamaanisha it is a sabbatical is a rest or break from work.
Mm-hmm.
The concept of sabbatical is based on the biblical practice of Shemitah, which is related to agriculture.
Mm-hmm. Hmm?
According to Leviticus 25, Jews in the land of Israel must take a year-long break from working the fields every 7 years.
So that's a much needed. I'm correct. Ding, ding, ding.
Much needed. Much needed. Ndio hiyo.
10 points for you, Maria.
Maria, kizungu ulikuwa sawa.
Man.
Sisi tuko sawa. Tunaenda tukijua.
Pole pole, you're catching up.
Pole pole, pole pole tu tunaenda tukijua.
Kijua.
Uko tu sawa.
So a sabbatical leave is necessary. I
Yes,
Yeah.
agree that is necessary.
much needed, yes.
Hiyo ni necessary sana.
Mm.
Hiyo na ina celibacy. Kukaa kidogo.
Celibacy. What do you mean celibacy leave?
Hiyo si leave.
Hiyo si ni leave ya kujinyima.
No, but have you been celibate before? No.
Kuna siku
Since the first time you laid pipe, have you been celibate ever again?
Yeah, I try. Kuna siku nilikaa wiki mbili.
That's not celibacy. That's dry spell. But okay.
Kwani
That's involuntary.
how long should the break be so that you call it celibacy?
Celibacy, probably a month, 2 months plus.
Mwezi.
Mm. Mm.
I think it's a good thing.
Mm.
Ni venye tu ni ngumu kidogo cause there's something called sperm retention.
Mm-hmm.
Retention.
Mm-hmm.
So sperm retention inamaanishanga ni ile semen retention is the practice of avoiding ejaculation.
Yes, you don't ejaculate.
You do this by abstaining from sexual activities altogether.
No, but also,
So na kuna benefits mingi.
I've seen situations where men are talking about sperm retention, but they don't ejaculate. They're having sex, but they don't ejaculate.
Ha?
Mm.
Hey!
Yeah, I'm serious.
Maria.
I've seen so many rappers talking about it. Walai.
Hiyo ni kama kulamba food na umezi.
Yeah.
Unatafuna na unatema, unashangaa.
Unatema.
Wewe huyu ni nini huyu?
Hiyo ni kukulamiwa.
Ni jaba.
Hapana.
Yes, imagine, it's actually a real thing.
Hiyo ni mateso hiyo.
It's a real thing.
Unajua Maria venye ni ngumu mtu akutembelee hivi amweni aje. I'm visiting Maria.
Mm-hmm.
Na Maria ndio huyo amekuja amefika. Tumekuwa vizuri, tumepiga mastori, tuna vibe iko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
DJ za mix za Travis zina set mood.
Mm-hmm.
Alafu ukae tu hivi wamue maromance nini zianze, umenipiga mamunju hapo.
Mm-hmm.
Tumeanza ku mikono zimetembea.
Mm-hmm.
Alafu uamue tu unipei surely.
No, si ati sikupei.
Unajua hiyo hapa hata sijafanya kitu and still I will feel like, why are you doing this to me?
Oh, Jesus Christ.
What have I done on earth to deserve this?
No.
Mjini mateso.
Si ati sikupei. Actually, it's men who decide. Apparently, from what I've been seeing, the guys who've been saying like they still have sex, but they, like they hold their sperm is because they feel like when you ejaculate, you release so much energy. That's your DNA. That's what goes on in your brain. You're releasing it. Okay, think about it. A situation where you're sleeping with someone that you're not really, really interested in like that.
Yeah. Mm-hmm.
Then you release. Do you know how much data you have released from your body that is going to waste?
So what you do, you just release then leave them. Kwanza kurelease ndio shida. Hapo ndio kuna shida.
No, that's the whole point. You hold it.
Kwa sababu it's like you're warming up. You're warming up.
Oh, Jesus Christ.
Hey. Hey. Alafu yambia hold hold buda, hakuna mahali mnaenda.
No.
Sasa utaacha ukisikiaje? Wata utajam.
Imagine you can't.
Eh, mimi nitajam.
You can't. But right now, from what I've been seeing, like on TikTok, Nini, but there's so many men, and they're even encouraging other men like to learn and practice sperm retention. Apparently, it's something that's very, like, once you start doing it, even you think clearer.
Mhm. Really?
Walai. Walai.
And me, I feel like there's already pressure that already sija juu hiyo njoti ni kama ndio ilikuwa inanisumbua. Afadhali if afadhali hata tusipatane.
So if you don't, there's a problem. But it has to happen.
But kama ni retention, let it be retained from the beginning. Lakini nisikuje ati hapana, I've started the process of releasing.
Not midway. At the finish line, you're holding.
Alafu unaniambia no, no, no.
Cliff, Cliff, please, it's a new year.
No, hapo hapana, hapo.
There's still time to do better. Please do better.
What I can do is try and do it with someone who is there. Ni retain alafu a hold.
What do you mean?
Kwanza nijisikize.
Uh-huh.
Nikijisikiza nisikie venye nasikia. Nasikia ni kama inanisumbua ama inisumbui. Kama inanisumbua, kama anipe tena afadhali hata aninyonge.
Then it beats the purpose.
Juu sasa surely.
It beats the purpose. That's the whole point. But then you need to research more on sperm retention. By the way, men are saying apparently it's do yeah, like once you start, but then you will never stop.
It's magic.
Because the time when you decide to actually now release, you've thought it out.
Oh, really?
It's with a person that you know, even if things were to go left or whatever, like ude mata kwambia, oh, I'm pregnant, whatever, you're okay with it because you know this is DNA that you want for your child.
Yeah.
This is information that you want.
Yeah.
You get what I mean?
Where is the information? Kuna my information hapo kwa njoti.
Yeah. Think of it as sperm becomes a whole human. There's DNA, there's info.
Yeah.
How do you think geniuses are born?
Yeah. Yeah, ni crazy jo.
Yeah. Every sperm has its own special kind of DNA. So imagine you're just releasing, releasing, releasing to everyone. Do you know? And also, as you release, remember, there are cells that die in your brain. So imagine, yeah, even for women, it's the same thing.
As you release.
So think about it. You're releasing everywhere. You're losing cells. You're losing DNA for nothing.
Maponsta hawana akili.
Truly, truly, truly. Have you seen some of the scenes these guys do?
So far.
Have you seen some of the scenes these guys are doing?
If you have been in the industry
It's yo. You're brainless, my G.
for 10 years and you have how many successful trips?
Hey, bro, it's a lot.
Kama zile za Uber. Hauna akili.
It's a lot.
Ndio maana ule jamaa anaitwa Johnny Sins akakuwa amenyoa kipara.
I mean, you see, it's by default.
Hiyo akili ni nywele, hana.
Default, bro. Default.
Je.
Unasema pia ukichomeka unafanya nini, Cliff?
Unajikuna kuna.
Kuna.
Na ushapiga roho mzee.
Hivyo ndio unajua Mr. Gonorrhea.
Oh my gosh.
Ako na wewe bumper to bumper.
Bamba.
Unaanza kufikiria mambo ya hizo, unaenda hosi usiku.
Oh, lazima uwezi ingia mchana.
Ndio huyo daktari aone ni serious.
Alafu pia mpate time ya kubonga one on one. Hakuna ma clients wengi nje.
Or the extra loud nurse.
Bonge man to man, umwambie nini ili happen.
Ambia Buddha.
Unajua hii weekend ilipita, unajua mambo tu za wanaume.
Nilimes, bro, nilimes.
You must first you start becoming your apologist mapema.
Yes.
Unaona mambo tu ya mwanaume. Yani vitu zingine si ati utaka kufanya.
Ah.
Ni ile tu yani unajipata kwa situation, unaona?
Makosa yalifanyika.
Kama hii weekend nilikuwa nimepanga nitulie mtaani. Best yangu anaitwa Cliff akaniita mahali.
Akanipigia simu.
Kwenda hapo tukapatana na mabeste wengine.
Na nilisikia nikitoka.
Huo beste mmoja tukasikizana sana, tukaenda na yeye mtaa.
Lakini yeye alisema ako na latex issues. Ati latex huanga na allergy.
Hata hiyo time singefikiria.
Yeah. So mi nikaamua tu niingia tu hivyo bila bulletproof.
Mate ka nimeenda.
So ndo unaona nimekama hapa kwako. Unaweza nisaidia? You si like venye na feel.
Alafu after umesaidika,
At all. Back to basics.
hiyo siku si uko na madawa sasa. Unachukua namba ya ule mtu. Unampigia simu. Wewe.
Enda hospitali. Kama upatie mtu mwingine.
Nah, but do you think though?
Hata unamwambia wewe unamtishia. I think hapo ni ukishajua hiyo ngori uko nayo si noma sana. Ni ngori ya kunywa madawa na utakuwa sawa.
Tusipatane. Na uko sawa.
Ni noma.
Lakini huwezi rudi hapo tena.
Ai.
Huwezi.
Ah.
Hiyo hiyo.
Ah.
Huyu kwanza unamuogopa mbaya.
Huwezi rudi.
Shida tu ni tena unamuona Instagram.
Maria, kuna mtu anarudi?
Me, men, you
Kenya zufanya ni kusahau.
never.
Unaweza rudi kwa mwingine bado ukiwa raw, lakini sasa unaona ni kama uogopi.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
You have faced this thing.
Men and never cannot be used in one sentence.
Unasema unaweza rudi huyo mtu, lakini lazima ukuwe mtu mcourageous sana.
At you, men, like I said, men and never, you can't use that in one sentence.
Hiyo ni courage hiyo.
You will, that is too much
No. We
Mm.
courage.
actually, there are some serious men out here like us who very, by any mingi, you play with like 60 serious, 60% serious men.
Mm. What percentile?
Why are you laughing?
It's super serious, by the way.
Are you disputing my fact?
Aya. Maria.
Ati?
60% of very serious men out there. It's only that you women don't know how sometime even to put the seriousness on charge.
Wow. Wow. Mm.
Or to trigger.
Boss, that's a you problem.
Unanielewa? Listen, sometimes ni wewe tu.
Mm.
Serious, unajua tunaweza kuwa tumekaa hivi na wewe Maria.
Mm.
Naona simu yangu haicharge.
Mm.
Nakwambia bure, angalia tu hapo kwa socket, finya finya hiyo kitu.
Uone.
Unaifinya kidogo.
Na ni fast charge.
Fast charge ndio hivyo, simu dakika 10 imejaa.
Mm-mm.
Mwanaume ni kaa gari.
Mm-mm.
Uko na Audi Q7 lakini hujui specs. Ni quattro, ni 4, it can go 4 lakini hata hujawahi tumia hiyo gari.
Hujui.
Hujui unakwama na nikuguza tu.
Unakwama huko. Ni kugusa tu.
Muende kama mumeenda.
Nah. Nah.
Haya ni ukweli.
Uh-uh.
Haya.
Know the potential, the specs.
What was that energy?
Hii mingi yenye mnaona, hii ya live live ya kuona inawadanganya. Juu unajua ni sinema.
True.
Ni kama ukipita tao, umepigwa branding pale window shopping.
Mm-hmm.
Umepigiwa ile kitu inaitwaje?
Dami.
Mannequin?
Imevalishwa shati nyingine.
Iko
Unafikiria utakaa hivyo.
Shock.
hiyo ni auto.
Shanga.
Hiyo ni autopilot.
Shanga.
Unachukua hiyo shati na ile kaki unapiga jo.
Hey.
Lakini
Unaka biscuit.
Unakaa ule chief wa klabu mzee. Unakaa chifu mmelegeza mbaya.
sasa hiyo ni designer.
By the way, hapana.
Unakula tu na lebo. But how you look, bro?
That is not Gucci.
Ah, it's Chugi. It's giving Chugi.
Wale watu huunda hizo madami wanajua kutushika.
Ukweli.
Unaona, that's what nakwambia.
Ukweli.
Nyinyi hupenda makamera sana.
Autopilot.
Wasichana wanapenda kamera. That's why mwanaume kamera kwa party anakula mbaya. Wakishamwangalia hivyo wote wanamta.
Wanamdai.
Mwanamtaka.
Sasa hiyo kama huwa ako hapo, ako sawa.
Na ametulia tu.
Anangoja tu kwa charge kidogo.
Hata zibast.
Ana shrub, but is a good man for you.
Sitaki.
Unasikia sasa?
Keki imempiga kitu anaongea siasa lakini yako top.
Sitaki. Mm-mm.
Unaona?
Hata kupigisha ma stories juu za oh.
Na kunywanyi mapombe expensive. Ako na pesa lakini anasema venye utalewa na KC ndio
Ametulia tu.
Ndio
utalewa na Glenn.
Which is true.
sisi wote tutalewa.
Which is true.
Tutakuwa walevi.
True.
He's just a bit mannerless, but he's a good man for you.
Mm.
Alcohol haisemangi kenye umekunywa, inasemanga wewe ni mlevi.
Ingia ndani.
Tick, tick, tick.
Yes.
2.4 Hennessy.
That's how you guys are. There are a lot of good men. And that's why also these good men have now decided they don't want good women, they want bad women.
Man, a bad man.
Unajua wako na wasichana.
Ukweli.
Hata ukipatanga rafiki yake na rafiki yako na yeye unajuanga.
Ni kubaya.
Unaweza muita kando umwambie unapanga nini na huo jamaa?
Babe.
What orientation
Unapanga nini na huo demu wewe?
are you receiving?
Uko na nguvu ya kudeal na hiyo shida unajiwekelea.
Come on. Do you have the capacity?
Yeah.
Yeah, by the way, we profile, eh? We know dangerous women.
Really?
Huh?
Umeingia race.
Dangerous women. Hivyo natia ati we profile you smartly. Hata uifiche wapi tunaweza ita Travis kando tumwambie uko sure.
Wewe.
Si ati tuko na wivu.
Do you have the right gear with you?
But
Ngia uko nayo mzuri.
Ndio ukianguka hata ukiroll hautaumia sana.
oh my gosh. Uko tu sawa.
We need to know what you want with her.
True.
Wacha tusikie.
True. Jeez.
Alafu tukikupata kwa hiyo midst, kama wewe ni msupa mwingine, tunaweza tell kama huyu anakuwa recruited kuingia kwa hii kikosi
Which level?
Unajua, yeah.
ama ni wa hiyo.
You meet women, you see the dangerous one recruiting some innocent one to the movement. So sometimes tunajitolea, tuna save this innocent one from before they get into the pit, the abyss
Before it is too late.
Wow.
of Nairobi, of Nairobiness.
Wow.
Ni ukweli. Kasichana kamevutwa kilima hata akajienda huko.
Ui, culture shock.
Na anakunywa inaitwaje ma cocktails.
Amezoea tu kupiga inaitwa,
Hajai kunywa hizi mamoe na zinaitwaje hizo mavitu? Mashampagna.
akienda sana ni inaitwa kale kachupa ka brown kale mademu anapiganga.
Gani Sidas.
Acha sida sasa kale kengine. Si Savana, kuna
Savannah?
Kuna kengine kana madoido.
kengine kanaitwaje?
Nimekajua ndio wako Savana hiyo.
Kameanza na C, ni C ama ni kana kaka snap like umekajua
Yes, I know. Aka kapombe kanono. Ka clear. Yeah, I know what you are talking about. Yes, yes.
Utakajua.
Iko na kajina ingine kachupa hivi. We know it. Tumeinunua, so we know it.
No.
Ukiona mtu akikunywa hivyo tunamchunguzanga amekunywa mara ngapi ama ni kujiwekelea.
Wow.
Oh, kuna watu wa kujiwekelea
Aya, unaweza jua.
Wow.
Yes, hii ni mambo ya kujiwekelea na town.
Isi yako.
So
na hata zile story anapiga after zime check in.
Haziambatani.
Hiyo kuna ile drunk stories.
anaanza kuona watu wamegiza, ameshtuka.
Why you can do that? Anaambiwa hii cheza chini, cheza chini, cheza chini.
Juu yeye amezoea kukisiwa in a closed door environment,
In a closed door.
Yeah.
akunje akisiwe na amaliziwe naye.
Na warudi.
So yeah, so sasa town, that's why now sasa hii group ingine wanataka dangerous women. You understand? Because most of them utapata sasa wako na good women, sasa wanataka dangerous.
True. You must conquer.
Lakini 60% of men are serious and good people. That one I can tell you for a fact.
Maria tends to disagree, but
Sina maoni.
I think ame focus na 40% sana, yeah.
Kama umepatana na the 40%, move where you are living and the areas you are frequenting. Sample, tembea tembea.
Men, 100%. Yo, most of you are honestly, most of you are messed up.
Now messed up. Why would you call us messed up?
Nah, all of you
Messed up how?
No, Kenya is messed up.
are just messed up.
Unajua inaanzanga every time it starts with a song, wimbo ya mapenzi hivyo.
By the way, there is a thank you for actually highlighting that, because 62% of Kenyans believe we are yes.
62, just like the men, the good and the bad.
Yeah, yes.
We?
So 62% of Kenyans believe country is headed in the wrong direction.
Out of 10, 62% ni kama watu wangapi?
Yes.
Sita.
According to a survey conducted by Infotrack, in the report released on Tuesday, a high number of these Kenyans attributed their claims to key issues of concern facing the nation, including high cost of living, high taxes, and high unemployment rates. Others cited poor governance from leaders, bad politics, calamities such as drought and poverty, corruption, poor education quality, and poor infrastructure and unequal distribution of jobs. In the survey, which covered all the 8 regions in the nation, 63% in the coast said that the nation is at nose-diving state. I think just because of the closeness to the ocean, that's why they use the word diving, nose-diving.
Yes.
48% in northeastern, 66% in eastern, 52% in central, 54% in Rift Valley, 66% in western, 75% in Nyanza, 62% in Nairobi, averaging to a collective
Crazy.
62%.
62%. So, yeah, I think at this point we need to remind Kenyans of the
Where it began.
two good songs that they were singing last year.
Si mbali by the way.
No, yeah. Watu ya Azimio walikuwa wanaimba kawimbo kagani? Aja.
Lelo, lelo, lelo.
Lero lelo ni lelo. Lelo lelo ni lelo.
Crazy.
Walikuwa tu na kamoja. They didn't have like two songs.
Asema kesho ni muongo.
Wait, I think
Ai, kalikuwa kana wimbo hivyo.
Kana ndio inaimba hivyo.
Oh, lelo ate lelo.
hiyo key nayo hapana.
Asemaye kesho ni muongo.
Ni mwongo.
Na watu ya
Na kuna ingine ilikuwa ya baba anaambiwa mlima tosha.
anaimbiwa aje? Anaimbiwa aje?
Gani hiyo?
Gani hiyo?
Ndani si twasema mulima yote baba tosha, kitu kama hiyo.
Te batosha ndani.
Gani?
Hapo ni pale Githae aliambilia baba mlima tena.
Ni
Haya. Watu ya Hustler Nation.
Din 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 din. Mimi pangwingwi.
Yo, for me, I was so confused. Like, ni gani?
This guy know even the beat.
Mashup.
Oh, that's a mashup, eh?
Oh my God.
Na walikuwa na kengine.
Ay, ay, ay.
Kulikuwa na kengine?
Kulikuwa na kengine, eh? Lakini huko nika huko pande za kwetu sana.
Oh, kagani yako.
Sema sema tugokira tene.
Tugokira tene, tugokira tene, tugokira Ruto, tugokira Ruto.
Tugokira tene tugathure Ruto. Tugathure Ruto. Ako pia walikaimba sana. Gagani? Kuna kawimbo kengine?
Kuna kengine? Hizo za Ruto days zilikuwa mingi. I think every community had theirs.
Si ndio? Alafu pia Wajackoyah alikuwa na Wajackoyah the fifth.
Wajackoyah, yeah, the fifth. Wajackoyah.
Wajackoyah the fifth.
Me, I'm actually shocked he had a theme song. I thought yake nilikuwa ile ya
Yo, he had so many.
All I know.
Mwaure yanga.
Ay, ay, ay.
Tuwimbo tulikuwa twingi.
By the way,
Mwaure didn't have a song. Why? I think that's why he came last.
no, but he has all gospel songs.
All the gospel songs.
Reuben Kigame kolabo.
Kina Rose Muhando pale wameshikilia mbaya.
Jesus Christ. One side.
Hata Wasomali walitoa ngoma, si ndio?
Hata Wasomali walikuwa na ngoma ya Ruto tosha.
Oh my God.
No, I think yeah, those two songs is good because they ziko mkifanya hizi survey mtu anakumbuka tuwimbo yake.
Hey.
Kawimbo aliimba.
Si ndio?
Hey, madness.
Lakini I think I've been following the things being done.
Mm-hmm.
Probably I think the economy might just become better as we go on. What do you think, guys? With all the drama with the Chinese na nini?
All we can do is just hope.
Honestly.
Hope and pray.
Ya kulikuwa na ngoma ni Mavado.
Hope and pray. Hope and pray. Ni Mavado huyo.
Unaona mimi nilikuwa guli guli guli.
Guli gang. So ni hoping and praying.
Ndio?
Wa China wanaambiwa wachomoke.
Yes.
Ujue China sio.
Kuna mtu anauliza swali. And I think because I've been following that conversation about China Square.
Mm-hmm.
And I think the biggest question is whether who should be protected more, the consumers or the business people. You understand?
Yeah.
So that is a big question. The second question is, can't the Chinese just export things here and let Kenyan merchants sell? An important question. That question is, why is the Kenyan traders not selling products at the same price that Chinese were selling?
True.
Of course, there has been an explanation that huko kwao sijui wanakatiwa tax, but having talked to certain people, they disputed that fact.
Yeah.
There's actually like cheaper products.
Yeah.
Unajua?
Yes.
Unajua pia traders saa ile wengi walienda pia wakaform cartels. So wanaleta vitu kama wameagree,
At a certain venye
On certain
they
watauza.
prices.
unanielewa?
Yeah.
Yeah.
So watu consumer anaachwa gizani.
Yes.
Yeah.
There's also that element. You see, they can't deny that fact. And that's why that guy probably had survived in establishing that and attracting a lot of people.
True.
Yeah.
Haya, secondly, swali ingine ilikuwa inaulizwa, would a Kenyan trader be treated the same like we had treated the Chinese before? No. Actually, a Kenyan, sidhani kama angeallowiwa afanye kitu kama huo jamaa anafanya hivyo.
Biz kama hiyo.
But you see, who licensed the guy?
Who approved the business?
Same guys.
Mm.
Same guys.
Who inspected the business?
Mm.
Same guys.
Still our gava guys.
True.
Because there is no way you can start such a business without an okay.
Without permits.
Si ni ukweli?
That's true.
So maswali ni mingi.
That's true.
But mimi nataka kusema, as we strike for the balance, the consumer should win because the consumers are the many.
Mm.
Consumer ndio wengi.
Si ndio?
Not true.
So I think it's just a reorganization of our traders.
That's true. Yeah.
Na pia wajue ndio next time wasipatwe na surprise kama hii.
Mm.
Because where technology is going, you know what will happen?
Mm.
Unajua people don't know what will happen. So right now you can order something from Amazon
Yeah.
Yes, you can.
or Alibaba or something.
Yeah.
These guys will still now sell from China.
True.
Yes.
But now they make it cheaper for you probably to import, hata kama unaitoa kwa website kuja na ndege.
For yourself.
Yes.
Yeah.
So hiyo product bado itakuwa inafika na siku 3 ama 4.
True.
Na bado inanifiki. Sasa
Inanifikia.
Nakufikia.
you know you not go to block the aeroplanes
Yeah, ati yeye
True.
at the airport.
ni aje?
Ati hey, package ya Cliff iko hapa.
Kuna boxers.
Enda Tanzania.
Kuna boxers zimekuwa ordered by one Clifton. Na ni cheap sana. Na ni Mchina.
It's too cheap.
No. Kwani umenunua hivi?
Yeah. You see that's the problem. Because even these guys can get licenses to set shop and warehouses in neighboring countries.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
If they would get those licenses, wakiset na weke technology, sitakuwa mtu hatakuwa na shida kungoja simu ikuje in 3 days or
Mm.
Yeah.
4 days, ama hiyo sinia ama nini ama nini.
Ama unasema tunaingia shopping Tanzania.
Alafu na mnaacha mumeweka vitu zenyu kwa nini zinashipiwa, mnapata hii side.
True. Mara moja.
So we must, even the traders, even as we seek for that protectionism ya kusaidia, lazima tukujue how do we compete with those guys?
That's true. True. Not kick them out.
Because closing that place is not competing with those guys.
Yeah.
Yes.
It might seem a very popular decision, you understand, but it's not, unanielewa?
But mm,
Ni wao pia wajipange kidogo.
yeah.
Yeah.
Because for example, ungeuliza mtu probably ako Kamukunji ama mwambie simushikane mkuje mweke duka KU. Do you know wangejiulizaje? Nani atakuwa anakuja hapa?
Mm,
Wengi wangejiuliza hivyo because they think it's not an attractive
that's true. Area.
Location. Ni huko ni mbali sana.
location to do business. Sasa nani atakuja huko? Hata watu wataingia wapi?
Town.
Unajua hata hiyo duka iko kwa service lane, sijui nini nini, mambo mingi.
Kweli. Mambo mingi.
Yeah.
That guy set it up, imeanza kujaa.
Literally Lija the next day.
And all the babes were on their tweets and Instagram telling their friends about
Niko China, niko huko,
Na
China Square.
niko huko.
si tao.
Na sitao.
True. True.
So lazima tuanze kuona opportunities
Mm.
Even away from.
na macho ingine kuliko
Yeah.
Yeah.
venye bado tunaonaga.
We see it. That's true.
Old school sana.
Yes, ati lazima tupigie biz bado tao
Tao.
Tao.
ama nini.
Mm.
That guy left you in town, sawa. Fanyeni, nitafanya wale wasi wanakujanga tao wasikuje.
Do your thing. Mm.
See a small small thing. So lazima pia wachanuke na washikane na wajue technology mahali inaenda.
That's true. It's the very, yeah.
Kenya is one of in Africa, I think it's top 5 among the fastest nation that adopt technology
In technology.
Mm.
so fast. So vitu mingi zinahappen huko kwa dunia very soon kwa nchi yetu zitaku.
Zitakuwa zinafanyika.
Zitakuwa.
So you won't be able to fight.
Mm.
You remember, eh?
Mm, that's true.
Kama unakumbuka the taxi battle, they should learn from the taxi battle in our
Yeah, mambo ya
That's
country.
taxi iliisha.
true.
Kama unakumbuka hiyo kitu.
Yeah.
Watu wa taxi walijaribu kufight hizo technology, wakafanya mpaka wengine wakashikwa mzee, wakasijui wakafungua for life.
Uber and whatnot, yeah, and it did. Mm.
Eh? Unanielewa?
Yeah.
Wakifight, what happened?
You can't fight technology.
Technology won.
That's true.
Eh?
That's true.
Technology won. So even hii vita hata si ya mtu kuweka duka KU, ni vita ya technology.
True. There's something bigger. Yeah.
Yeah.
That's true.
Lakini hawawezi shikana kama venye niliona hata maandamano zenyewe wanafanya. Those guys hawawezi.
Kwani walifanya aje ukaona hizi shikana?
Jamaa anaandamana ati wanafinyiliwa ni trader na ana smile, anacheka.
Sasa sicheke.
Those guys are not, anacheka nini na anaandamana? We up there was no businessman there.
Cliff alikuwa na body language.
Come on.
Oh, ni majamaa hakuna. By the way, ati jamaa ako na biz serious, ati ako na anauza vitu kama Mkunji.
Mm.
Hakuna msee alikuwa hapo.
Hakuna.
Hao ni watu wa front tu. Nyie endeni mpige kelele mseme watu wa Kamukunji ni masonko.
Mpige kelele. That's true.
Wasi wazikawase kama hao.
True. True.
So
Clifford ni kama aliangalia body language.
Lona wewe.
niliona.
He was Zooming.
You're not a trader.
Huyu jamaa anacheka
Who is smiling here?
Una smile sana wewe.
nini huyu? Ni biashara gani yako imeaffectiwa wewe? Wewe ndio ukomboka wewe.
Maybe a toothpaste.
Yeah, komboka huyo.
Utajuaje?
Oh, ndio amefurahia juu ya komboka.
Kwa job za hiyo.
Yo.
Oh my gosh.
No, you know, our Kenya is a good thing. Wacha nikuambie. Watu wanasahau kuna mall inafunguliwa Eastleigh. Umesikia juu hiyo mall?
Yeah, how come there's no same uproar?
Umesikia iko na maduka ngapi?
Yeah. Was it
Ati 50.
Thousands.
Wewe.
50,000 or something like that? 5,000 or something.
Thousands.
Sijui ni 35,000 shops or something.
It was a lot. Yeah.
Shops, yes.
Yeah.
With
Haya.
And a
hotels and
Umesikia
bank, sijui
hospitals and banks.
iko na hoteli tatu.
hospitali. Yes, sijui 5 star? Was it 5 star?
Na nini na nini. Sasa kabla huyo hao watu wamejenga hiyo kitu ni wa Kenya.
True.
Si ni wa Somali na ni wa Kenya.
Mm.
Ni wa Kenya.
Yeah, these are Kenyan businessmen.
Yeah.
Yeah.
So it's the same thing. Unanielewa? Lakini mimi naweza taka wa change tu tactic.
Hmm. True.
Especially for our Nyamakima people, our people from the mountain,
Yeah.
Mm.
please. Kuna kitu ingine lazima muone hiyo biashara mnaipiga vitofauti. Not in terms of what you sell, but in terms of your reach to customers and how you connect to customers.
Yeah. Hata Marigiti ingekuwa.
If you don't, na watu ya Kamkunji, if they don't think early enough,
Yeah.
Yeah.
you see, most of them, they are comfortable because they are making a lot of money right now. Na itaendelea, si ati pesa itaisha. But in the near future, itafika mahali mtu anaweza scan gari yake, hiyo kitu imeharibika akiwa kwa garage wapi?
Wherever they are.
Huko Kerugoya.
Mm.
Na aone ni wapi anaweza pata hiyo part
Ikuje
Spare part.
vile legit, na aitishe na iletwe na gari yake ifixiwe.
True. True.
bila siasa mingi.
Unaona, ama ambiwe hiyo part inapatikana kwa duka gani huko Kerugoya.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
I get you.
So in the future those things are, because they are happening in the developed countries.
Mm. Yeah.
So lazima waanze kufikiri, and because I feel they can really go up in that business that no foreigner would try to enter because they are the one who have connected with the nini kabisa kabisa.
True. You have truly taken over. Yeah. That's true. Hmm. Hmm.
Because hii kitu imefanywa ya kufunga hiyo area, for me ni ile nasemanga hiyo ni first aid.
Yeah.
Unaona, ama tu watu wametreat.
Yeah, to damage control for now.
Unajua venye unaendanga unasikiaje? Nasikia kapain hapa. Bila kupimwa unapigwa Panadol yako unapiga.
Shika Panadol. Paracetamol.
Kumbe kidney.
Kumbe kidney ndio inasokota.
Yeah.
Then when you admit it, unajua nilisikianga ka pain,
Nika ignore.
Mm.
nika ignore, nikakuja pain killer.
Mm. Yeah.
You see?
Yeah.
Yes. So I think because kuna mtu alisema huo jamaa mnafanyia hivyo na vitu mingi, our traders wenye walikuwa na demonstrate, no, they will be buying from them.
They're selling the same things.
Sijui kama unanielewa. See, see, that's where they source
Yeah.
Yeah.
all those materials.
Yeah.
So how will this thing be also be managed so that it does not produce a diplomatic thief?
Yeah.
Unaona, yenye tafanya sasa pia, unajua cost of trade wale wanaweza hike.
Yeah, traders and suppliers, it's gonna be
Yes.
Because as much as we are giving them the market, we also depend on a lot of Chinese products.
crazier. Mm. On their supply.
So consumer ndio ataumia zaidi
That's true.
Yeah.
Mm.
at the end of the day.
Mm.
Yes. So lazima ibalansiwe. Isifanywe tu na emotions pia za siasa na nini na mambo
Na excitement.
That's true.
mingi. Unanielewa?
Very true.
Lazima ikue from a policy perspective.
Yeah.
Yeah. Si wa Kenya tuandikie tu, consumers waandikie tu manufacturer huko China barua, BSC tuko sawa na wao.
Mm.
Si hatuna ngori by the way. Sisi chinku hatuna noma na Guangzhou na hizo ma state zingine na
Wow.
Na Guangzhou.
Chiang. Hatuna noma.
We are easy guys.
Now Wuhan.
Sotini hii mambo na hii tunapigana na traders wetu kidogo.
Wasotio ngori.
That's a brilliant idea. I think somebody should try
You talk to them.
Should try.
get this and tell them, si ndio?
Yes.
Consumers, we are good.
We are good.
Polite. Tumehold tu.
Hatuna noma na nyinyi.
Oh my gosh.
Pale Eldoret kuna koti imefunguliwa. Inaitwa the Small Claims Court.
The small claims.
Yes.
LD.
Yes, in Eldoret. So this is a kit for yani watu, people claiming small things, eh? So nani vitu ndogo ndogo na hiyo kesi inatatuliwa.
Vitu ndogo ndogo.
Unanielewa? Na sasa hapo kuna magistrate.
Yeah.
Anaitwa Tabitha Wanjiku Mbugua. Amesema the small claims court will not handle cases involving people who have eaten fare sent to them by their loved ones. Eldoret Claims Court magistrate has said. Speaking during a public engagement forum over the weekend, Mbugua said since the opening of the court in Eldoret, some men have filed complaints of women who eat fare and fail to show up for dates as promised. Watu wameanza kwenda kotini.
Kwa hivyo ndio ilead kwa hii small claims court kufunguliwa, walikuwa wameona consistency ya some small claims that need a court.
Yes, but these are fair. But these are fair.
But since a fair.
Yes. Yeah, inasema the magistrate noted that it is difficult for the small claims court to return the fee given to the lovers if things go against what was expected.
Home of champions.
Yes. Vijana wameyachukulia hii mambo ya magistrate na nini. Wewe nilikutumia 1,000.
Yes.
Si ndio?
Ukuje.
Ukuje.
Utoke wapi?
Utoke Kitale. Alafu huko kuja. Naenda kotini nasema wewe you are handling
Nilikupatia fare ukakula stolen goods.
ndo hiyo. Eh? Eh? Huwezi kula pesa yangu hivyo. Huwezi.
But why is that case so hard to solve? Mbona ni ngumu?
Because were you forced to send money? In many cases, the guys who get their fare eaten, most of the times it's the idea to send fare.
Yeah.
Because unaonanga ni kama ukisuggest utatuma fare, unaonekana ni kama umeiza ama unatengeneza mambo.
Ume-ease mambo.
Inakuanga ni campaign.
Ni kuondoa ile 99 problems.
Sasa unaanza kuona we ni campaign unapiga, so you want to edge out other guys who call her and not send her fare.
Unapiga ya allowances. Yes. By giving allowances.
Yes. Sasa ukitumia mtu pesa na hataki kukuja kwako, what do they do?
Yeah.
Unajua ni ile utakuja, utakuja, hapana. Alafu unakaa hivi hata hujamuuliza, unamtumia 1,000, alafu unapiga, "Halo, umeona hiyo kitu nimeweka?"
Tatuma. Nakuja. Nikungoje kama saa ngapi hivi?
Hiyo tumia. Najua haitaisha lakini tumia ukuje.
Nikungoje mpaka saa ngapi? Nitakukujia we kuja.
Chukia hapo inaitwaje? Ile pa iko pale inaitwaje?
Timba. Ama tupatane Timba.
Ndio hiyo. Jamaa anaenda hapo ananunua Jack Daniels, alafu sasa mtu akuji.
Ama tupatane Golf Club.
Unaona sasa lazima
Umetuma na umenunua huku na uwezi toroka na bill. Inapaki umeenda kotini.
Damages.
Collateral. So.
But I think people should refund that money.
Yeah, hata mtu hata kama ni 60%, wacha waseme kuna ile si refundable.
Yes, hiyo ni will be retained.
Unatuma but some percentage. Yeah.
If, kama sikuji narudisha 60 nabaki 40 for consideration.
Narudisha 60 40 ni for the yes.
I had considered coming.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Surely mazi.
So wazee wa
Have you ever sent fare? And be honest.
yes, na ikakuliwa. You know, at first I thought it was a joke.
Aye, yako ishakuliwa.
Unajua,
Aya, the first time fare yako ilikuliwa ulifikiria ni jokes. Kwa nini?
nilikuwa naona nilikuwa naona, unajua sikuwa najua ama huyu mtu anakulewa fare until I realized amekula.
Ulikuwa unaona bado uko kwa program.
Nilikuwa naona ni kama
Ni mchezo.
gold mzee mpaka imewekwa kwa jet.
Nikuulize, mtu mwenyewe alikuwa wapi?
Alikuwa Machakos.
Basi uliobutainiwa. Na wewe uko wapi?
Si mimi niko, I think sijui ni Ruiru ama ni
Ruiru. So ulikuwa umetuma ngapi?
Nilikuwa nimetuma I think thao hivi.
Ayayayaya. Na alikuwa anze safari saa ngapi?
Saa 5.
Ya mchana. So ulituma usiku ama asubuhi?
Asubuhi.
Na mapema. And it was your idea.
Yes, but they had asked. I think they had asked in a way.
Akasema nini?
Nikasema haina noma, there's no problem. Mimi si mingi kutoka tu hapa nikaona mtu hawezi kula 1000. Kumbe.
Ukamtumia. So saa 5 mliongea?
Na akaniambia ako karibu kutoka.
Alafu saa ngapi?
Saa 7 namuuliza, "Hey, umetoka wapi?" Bado, bado. Sasa ikaenda imedelay hivyo. Jioni nikajua, ah, by the way huyu mtu by the way ni kama hakuji.
Na umemngoja kabisa.
Nikamuuliza, "Umekula fare yangu?"
Ulimuuliza hivyo?
Nikaachana tu na yeye.
Na hujai muona?
Hapana, sijawahi.
No, we need to recover that one.
Yeah, I think I will still have the contact.
You have the number?
I think I do. I will check.
Yes, we can pay a
Yeah, that is na tutairudisha na interest.
Si ndio? Yeah.
Because if it is investing, kama ni biashara alikuwa anafanya, that money must have, lazima kuna interest juu ya profits.
Sahi ni tycoon.
1000 it was sometime, was it in 20, kama 2016 hivi, thao ilikuwa value dola ilikuwa 100.
So tukiongeza inflation, Sahi anafarudisha ikiwa mbao. Value yake kulingana na venye cost of living imeenda.
Imeenda juu. That is the approach that we need to tell Eldoret guys.
Si ndio? So Maria, we are talking about we need to know how many fares have you eaten, because you have.
Maria nayo amekula.
Kula fare. Imagine I don't.
Ushai kula.
I've never.
Do you refund?
Walai mamangu sijawahi. If I'm not coming, I'll tell you I'm not coming.
Oh,
Have you ever been okay, have you ever been sent fare to go somewhere?
Yeah. No.
Never ever.
Like nitumie do nikam.
Hapana, ama mtu hata inakuwa idea yake, so kabla utoke mtaani unaona ting ting M-Pesa imeingia.
Have you ever refunded?
Yeah, but I would never ask.
Have you ever refunded
A fare.
Fair.
money that someone was sending, maybe thinking that without even asking you would go somewhere, then you said no, shika pesa yako?
You will go. Then you refunded the money.
No, if you send it without
Oh, kwa hivyo umekula.
hiyo si kukula. As long as hapana.
Kukula.
As long as I didn't ask for it, hakuna kitu nimekula.
Bro.
What do you mean?
Hey.
Kama unatumia yako, rudisha.
Nikuulize, haya, we have just met and I've started giving you money.
Hapana.
If you no, if you no, if you don't know what the money is for, so you return the money.
Hooray, Christmas came early.
Why are you eating it?
As long as it was not inquired for, there's nothing I'm returning.
Why can't you just because the reason nasema hivyo ni juu watu wengi unaona pesa mtu akipata pesa message ya M-Pesa na mumepatana tu na mtu hamjakaa sana, badala apige simu, nimeona M-Pesa yangu imeingia
Sirudishi, bora sikuulizia sirudishi.
Hii pesa ni ya
3,000, hii pesa ni ya nini?
Yeah.
nini?
The next thing inakuanga message, oh thank
Think
Oh, yeah, thanks.
you, God bless you.
Mwah.
twice.
Hey. Why are you mwaing me?
Yeah, because you're such a darling. Bless you. We need more men like you. Mwah. Yeah.
Kwambia hii mambo. Have you we, kuna mtu amekula fare yako, Travis? You don't send fare.
Travis anakatumi, walai.
Hebu mpatie mic. What do you do? Like, we need to hear the procedure. Ambia vijana, unajua Gen Z wanakusikiza hapo. Waambie venye mnavuta siku hizi.
So ka tulikuwa tumepanga tupatane, of course ulikuwa ushajipanga. Na ka ulikubali kukuja, ulikuwa na arrangement yako.
Ulikuwa unajua wenye utakuja.
So labda tukishapatana hivi ni kupeka kitu just out of courtesy
Onekata.
ya kwenda home.
Na itarudishwa
Oh.
Yeah, hiyo
kama hahitaji arudishe venye tunasema, eh?
So ni utaita huko umpatie thao ama utamwambia ukifika niambie?
Uitisha tu Uber juu pia, lakini najua pia mi niko na simu yangu, pia mi nitaangalia nijue kutoka hapa hadi hapa ni ngapi,
Mahali unaenda.
Oh, you don't want extras.
destination, and then nimtumie.
Ah, good. Unasikia Gen Z yani wako sawa.
Yeah.
Yes, I support that kind of an ideology. Rudishia huyu msichana tumuulize kwa nini. Lakini mtu analalaje? Umetumiwa pesa, umedanganya kijana wenyewe, unaenda. Unasikia Cliff alikuwa anaita mtu Machakos. Ametumiwa 1,000. Amesema anatoka saa 5, saa 7 bado hajatoka.
No.
Jioni bado hajatoka. Unakula aje pesa ya mtu?
What? Okay, that's crazy. Well, mi sijawahi kula, so I wouldn't know what to say about that one.
Kuna wasichana hapa nje wabaya.
Kana just sina float ya kutoka to take me where I'm going.
Na
I'll
You just say.
niliambiwa kuna mtu aliniambia Friday inafika anawekanga picha anasema nani leo anatoa form.
just cancel. Roho tu safi.
Anavuta subscribers kama 15.
What? Watu wana subscribe?
Sikia? Yes.
Okay.
Unaona kwa status pale anavuta subscribers kama 15 na wote wanavurutwa na hakuna kitu watafanya juu hawajuani. Unajua unafikiria tu ni wewe unajua na hamjui mmekoniwa
Na watajua.
That is crazy.
mkiwa watu 15.
Yeah.
Si ameweka form hapo na ameweka picha ingine wenyewe unaona hii form inaweza hata.
Hatari. Inakutuma toolkit.
Yo, that is
Oh, sim toolkit.
Simu toolkit.
crazy.
Yeah. Watu 15.
Ai.
Mtu analalisha 30 Gs. Kila mtu mtuma thao mbili mbili.
Na kuna wa credo pia. Kuna msee hutuma credo, unaona credo ukiambia mtu ni aje, hebu niweke credo ya so mea wanchwani. Unaweza andikia wasee kaa 30 hivyo.
What?
Unaona msee bob 5 amecollect saa hiyo hiyo. Juu unaona una credo.
So ni nini?
Sasa na mimi ameitisha na hey, please 100 bob airtime.
True. True.
Kuna mtu alinionyesha event.
Unanyima mtu 100 credo.
Usikie event. Event ya VIP yenye tiko ilikuwa inaenda thao 5. Amenunuliwa tiko 10.
Sasa aje?
What?
Yeah. So unajua ukimnunulia lazima unamtumia ndio mmoja uko serious. Tipo 10 na manyama.
That is inciting violence.
Ding, reading, dini. Hizo tiko zote akauzanga hakuenda event. So si kila mtu anafikiria ni mtu tu mmoja hakukuja.
What?
Yeah.
Nani hajakaa? Kumbe mko wasee wengi mnatafuta msee mmoja.
Wow.
Yes.
Acha nikwambie tunalala. I have been sleeping.
Mimi nachukua mic ya na nyang'anyanyash mic mza. Kaa unatafuta karo tupatane pale kwa entrance.
Kuna kitu tunafaa tubonge.
Hey, this is a business opportunity. By the way, I'm slacking.
Hapa town.
I'm slacking.
Unaona Maria una slack.
Ha.
Msichana anaweka chupa ya wine. Anasema unaona ile ka wine hivi, amechukua kachupa, piga lonjari. Picha ni hatari pale, labda anapigwa na best yake. Wine ka bottle anainikireria. Unajua ile kuweka ka mwisho.
Yeah.
Anaweka hiyo kama story. Mahangri wote wanataka kununua wine.
What wine is that?
Ah, si imeisha.
Mbaya.
Another bottle for the lady, huh?
Anasema wine ni dhao ngapi?
Mbili.
Hiyo ni gani hiyo?
Dhao mbili. Mnatuma mkiwa watu 15.
Mi wine ikipita so 7 mi
Hiyo ni sacrament.
hiyo ni divai.
Oh my God.
Siwezi
Ai.
Unasema ufiti 700 wine.
Hapana.
Ai, surely 700 ndio si ni juice.
Hiyo ni wine gani hiyo? Kuna wine?
Jamani, that's juice.
No, ulizieni ziko.
Iko ziko. Ai, ziko. Nayo ukiipiga upige maji mingi. Otherwise kesho itabidi sick leave.
Wamki.
Hauamuki.
My gosh.
Lakini zinaokolea jahazi sana.
Sana.
So unaona kuna maobtainer.
Wengi clearly. Clearly.
Wengine anasema anataka kwenda hike fulani, who will pay for me? Eh?
Watu wanatokea tu. Crazy.
Sasa kuna sasa wale wanoma wa nini emergency ya kitu kama health hivi. Na ujue sasa health quote yake iko juu.
Facts. Hey, hey, hey.
Mko kwa emergency watu kama 15.
Patiently waiting.
Mnataka msichana wenyewe asikufe ndio nyinyi mumkule.
Sasa
Unafikiria tu niwe akipona tu hivi na venye nimemsaidia atanipatia.
Mkikusanywa nyi wote hamtoshei hata hiyo room ya casualty hamwezi toshea, hamwezi.
mtashangaa. Haiwezi. Haiwezi.
Wale wamekuja kumuona mnaweza jaa.
That is wild.
Yeah. Ni town.
Jeez.
Hata gari watu wananunua.
Jeez.
Msichana anakaa hivi, anaenda anapiga research Mombasa. Pata gari fulani yenye anataka ni elfu mia na.
800.
Eh? Anatafuta watu 10, anawaambia amebakisha ngiriso.
Grisoa Baindai.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Watu 8 ama 10.
Watu 10. Si kuna pesa lazima ile siku ataendea gari akae Mombasa apige holiday ndio apande na moti.
Yeah. Jeez.
Unanielewa? Watu 10.
Yeah. Yeah.
Wanatoa kaso, kaso,
So.
Kaso.
kaso, so. Inaja
100 bana.
Akona ai ai ai.
ananunua gari cash. Anapiga holiday huko wiki kama moja na best yake, alafu ndio anapaa.
Akirudi.
I can't nyima my shore 100 G's.
She wants to buy a moti bana, and you know she's hardworking. She already has 700.
Imagine she has only 700 ngwanyes.
Yeah.
Only, ngwanyes.
And she's been saving. You know, this thing of mamas knowing how to save.
Utashangaa. Utashangaa. Such a turn on.
Crazy, man. You know mama saves better than us.
You're being finessed by G. Oh my God.
Ni town iko na
Crazy.
Hiyo ndio the best strategy ya kukopa do. Ambia mtu unalipa kitu na imebakisha 500 tu.
Ni boost tu. Ni boost.
Tano. Hii kitu ni 5500 ni, lakini nimebagain jua niko na five, hiyo una hata any.
Niko na 5.
mimi hata mmoja wa mtu akitaka kuniobtain unataka do ngapi? Kipindi venye umeileta napiga najua what is x.
Umeileta, unajua tu we.
Ajana hii x plus 50 x, the figure of x, I can only tell what is x is.
Yeah. Oh my God.
Ni town.
Madness.
Town iko na mambo mingi.
Kunafaa kukuja na ka detector ka kuonyeshana kama kuna similar words zimetumika na zenye wewe umetumiwa.
Madness.
Kwa hiyo simu ingine. If a word has been used many times,
Ogopa.
Inakuja ikiwa forward.
it indicates
Forwarded many times.
hii love imetumiwa sana kwa hiyo device.
Mzee, hiyo nayo unajua ati kukakuwa na kitu kenye unaweza ona emoji ya mtu akikutumia hiyo emoji unaweza jua ametumia watu wangapi hiyo emoji.
The number of times that person has used that emoji.
Pressed in an hour.
Una kale kamanji manji unaona msichana wako ametumia watu 50 na wewe umekama receive mara mbili.
Ka 10. Na hata huja receive.
Hauna hata badge.
Ay, ay, ay.
But there is a way on your WhatsApp. If I go to the keyboard and type the emoji, it will the frequently used
Yeah, emoji si inatokea tu na list.
Not frequently, but not the number of times.
emojis.
Yeah.
The number of times
Yes, but I will know the first one is the most frequently used.
For sure.
o zile za pale ni
So zinaenda kama zimejipanga.
Zikireduce.
categories.
Ukipata kakiukamba kwa
Kwa ya mama kila wakati
alafu akwambia amekuwa akituma recipes sana na anaweka cucumber ikiwa ingredient.
Ogopa.
anaichora kwa recipe.
Wow. Oh my God.
Yeah.
At the end of the day kuna kitu itakuliwa.
But by the
True.
yes. Nani mama wako.
True.
That is the recipe ni yake.
True. This your boo.
Yeah, that's the most unfortunate thing.
It's life.
Ni maisha.
It's life.
That is life.
It's life.
Ilianza wakati ya Daudi.
Yeah.
To now.
Old Testament. So tumekuwa tukiambia vijana isikushtue sana.
Wow.
We songa tu.
Yeah.
True.
Najua unaweza patana na mtu mwingine mwenye hataki kuibiwa. Juu ule umenyang'anywa alitaka pia yeye alitaka kuibiwa.
Kuibiwa. True. True. You're asking for it, literally.
Si redio ati imekuja
Literally.
Yes, so don't
ikabebwa.
Mm-mm.
fight. I always tell people don't fight because huyo mtu ametaka kuibiwa. Sasa una fight alafu what are you fighting for?
For what? True.
Yeah.
True.
You are not the wewe si wewe ati umechangia. So the more you fight sasa the more sasa atakuwa mjanja.
Yeah.
Ajue sasa venye ataifanya vizuri.
Vizuri.
Yeah.
Vizuri, proper.
That's true.
Ukiona mtu amekubali kuibiwa, enda labda pia enda uimbe mahali.
Achana na yeye.
Umejua venye watu wanaishi town.
Wanaibi.
Wanaibiwa.
True. Kuwa mjanja.
Sema insecurity imeenda juu.
Nah.
Na lazima you have to be armed now
To stay alert
For real.
and vigilant.
For real. Mkono ujinga.
and avoid some locations.
Yeah.
Wow.
Kwa bridge nini, dark
Yes, ni ukweli.
Stay away.
streets. Yeah.
Call this number in case of an emergency. Unajitafutia zimamoto zako, ni kujipanga.
Pole pole as you move.
Yeah, you must plan your life.
It's true. So true.